Topiki yetu inatangaza kwamba moyo wa uaminifu ni mtaji. Mtaji tena hapa nimeandika moyo wa uaminifu ni mtaji, mabano ni mali. Ukiwa mwaminifu una mali, hata kama hizo mali watu hawazioni, lakini katika ulimwengu wa roho unazo. Mathayo 25 mstari wa 21. Hapa nazungumza kitabu hiki ninakiandaa, kinaitwa Moyo wa Uaminifu. Kati ya bidhaa adimu, kati ya bidhaa adimu sana ambayo imeadimika katika familia, kanisa, taifa na kimataifa ni hii bidhaa inayoitwa moyo wa uaminifu. Wachache wamebaki na moyo wa uaminifu, na jioni ya leo tutauona moyo wa uaminifu ulivyo mbele za Mungu. Moyo wa uaminifu ulivyo mbele za Mungu. Mathayo 25, naomba tufungue nisome andiko letu la msingi katika somo hili tuliloingia kujifunza jioni hii. Mathayo 25:21. Biblia inasema, Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Haleluya, haleluya. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, sasa kwa vile umefaulu kuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka kwa juu ya mengi. Tuanze na utangulizi wa somo letu. Utangulizi wa somo letu unasema moyo wa uaminifu ulivyo mbele za Mungu. Ukoje moyo huu? Moyo wa uaminifu ulivyo mbele za Mungu ukoje? Ukoje moyo huu? Waefeso 1:3-6. Moyo wa uaminifu ulivyo mbele za Mungu ukoje? Ukoje? Moyo huu ukoje? Wewe unayenitazama, naomba ujifunze pamoja nami mambo haya makubwa sana ambayo tunakwenda kuiangalia hapa. Waefeso 1:3-6. Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Moyo waaminifu ulivyo mbele za Bwana una baraka zote za rohoni. Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe hagios, watakatifu. Ili tuwe hagios, Kiyunani, watakatifu, ili tuwe watakatifu. Holiness, Kiingereza, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Anasema mstari wa 6 na mwisho, anasema na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametunemesha katika huyo mpendwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Naomba niongee undani kidogo wa neno hili moyo. Kiebrania moyo unamaanisha maisha ya kiroho jumlisha maisha ya kimwili jumlisha vile viungo Vitano vya moyo ambavyo kwa neno la jumla la Kiebrania linatamkwa la ba bi, lababi. Ni L A B A B I, lababi, lenye maana ya maisha ya kiroho jumlisha maisha ya kimwili jumlisha viungo vitano vya moyo. Kwa nini inajumlisha maisha ya kiroho jumlisha maisha ya kimwili jumlisha viungo vitano vya moyo ambavyo ni nia, akili, hisia, dhamiri pamoja na maamuzi? Kwa nini anaunganisha? Anaunganisha kwa sababu vitu hivi ndivyo vinavyounda, vinavyotengeneza, ambavyo ni chanzo. Vitu hivi ndivyo vinavyounda moyo. Moyo unaundwa na vitu hivi. Huwezi ukaondoa maisha ya kimwili kwa mtu, manake akawa maiti, alafu ukasema ninaongea na moyo wake. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima ujumlishe maisha yake ya kiroho, jumlisha maisha ya kimwili, jumlisha viungo vile vitano vya moyo. Kwa jina la jumla tunaita la ba bi. Kiebrania, Kiyunani. Kiyunani tunaita karidia. Moyo unaitwa karidia. K A K R I Kari D I A, karidia. Maana ya maisha ya ndani ya mtu. Mtu ni roho, maisha yake ya ndani ndiyo yanaitwa moyo, ule undani, utu wa ndani kibibilia. Biblia inasema utu wenu wa ndani ufanywe upya. Maana yake anaongea juu ya karidia, moyo. Lakini Kiingereza tafsiri ya moyo hati, Kiingereza tunamaanisha ni mtu wa ndani, inner man. Mtu wa ndani ndio anaitwa moyo. Mtu wa ndani, heart is the inner man. Mtu wa ndani. Lakini tunakuja Kiswahili, moyo ni kiini cha uhai wa kila kitu. Kiswahili, moyo ni kiini, kiini kama vile ambavyo tunaona kwenye muhindi, kile kiini cha mbegu ya muhindi. Kwa hiyo Kiswahili, moyo ni kiini. Tumalizie na kibibilia. Kibiolojia, moyo ni kiungo. Wakati unasoma elimu ya sayansi tuliona moyo ni kiungo katika mwili ambacho kina kazi kubwa maalum ya kusukuma damu kusambaza kwenye viungo vingine. Sasa kibiblia moyo ni nini? Kibiblia moyo ni nini? Moyo ni roho jumlisha nafsi, sawa sawa, utu wa ndani. Andika hivyo. Kibiblia moyo ni roho jumlisha nafsi, vikiwekwa pamoja ndio vinaitwa moyo. Roho jumlisha nafsi, haviachani. Hiyo ni kibibilia, haviachani. Nataka tuone hilo andiko linalothibitisha. Maandiko yapo kama matatu, naomba niyasome yote ili kukupa upana. Kibibilia au kiroho, moyo ni roho jumlisha nafsi, sawa sawa utu wa ndani. Zaburi 24 3 hadi 4. Tuanze hapo. Zaburi 24 3 hadi 4. Twende vizuri, jifunze nami kwa muda mfupi ambao unahitaji kuongea na wewe Tanzania unayeniangalia, unayenitazama na unayenisikiliza na ulioko hapa. Bwana akubariki na akupe neema. Zaburi 24 3 hadi 4. Zaburi 24 3 hadi 4. Biblia inasemaje? Biblia inasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika Patakatifu pake? Jesus. Anasema mstari wa 4 ni anasema mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, mikono safi na moyo mweupe, asiye inua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Zaburi ya 51:10. Nafikiri hii tuliiona hii kweli, tuliiona mstari wa 17 nafikiri. Zaburi ya 51:10. Zaburi 51:10. Biblia inasemaje? Ee Mungu, uniumbie moyo safi. Huu ni utu wa ndani wa Daudi anauongea. Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Roho iliyotulia ni moyo wa uaminifu, umetulia kama maji yanavyotulia. Ezekieli 11, twende Ezekieli 11 19 hadi 20. Andika twende, andika twende, andika twende. Ezekieli 11 19 hadi 20. Moja ya kitabu ambacho najiandaa kukifundisha ni kitabu cha Ezekieli chote. Kitabu hiki ni kizuri sana na Bwana amenipa neema ya kukiandaa. Nasubiri tu kibali cha kukuletea habari njema za siku za mwisho za huyu nabii Ezekieli. Mara nyingi hafundishwi kabisa. Ezekieli 11:19 hadi 20. Mjumbe wa Bwana anasemaje? Anasema, nami nitawapa moyo mmoja. Tuliliona hili mchana. Nami nitatia roho mpya ndani yao. Hilo neno roho mpya ndani yao, moyo mmoja ndani yao, nitauondoa moyo wa kijiwe. Anazungumza juu ya utu wao wa ndani, utu wa ndani. Lakini pia tumalizie na nani? Tumalizie na maeneo nyeti unayopaswa kuwa mwaminifu. Maeneo nyeti, moyo wako ukiwa mwaminifu, kuna mambo saba yataonekana kwako. Mambo saba yataonekana kama wewe una moyo wa uaminifu. Kwanza utakuwa na mtaji, yaani mtu mwaminifu ni moyoni. Tunaposema moyo ni maisha ya kiroho na maisha ya kimwili, jumlisha viungo vile vitano ambavyo ni nia, hisia, akili, dhamiri, maamuzi. Hapa nataka tuone maeneo nyeti mangapi? Saba, ambayo nataka tuyaone yanayosababisha au yanayoonyesha kwamba wewe ni mwaminifu. Naenda haraka kwa ajili ya muda wetu, sitaweza kutulia sehemu moja. Kuna swali nimeliacha, moyo wa uaminifu ulivyo mbele za Mungu. Ni kwa bado naongea juu ya tafsiri ya moyo kwa upana. Moyo wa uaminifu ulivyo mbele za Mungu, tuanze na hilo kwanza. Unampenda Mungu. Mtu mwaminifu, moja ya sifa ya moyo wake, moyo wa uaminifu unampenda Mungu. Mithali 8:17 hadi ule mstari wa 18. Moyo wa uaminifu unampenda sana Mungu. Lakini pili, moyo wa uaminifu ulivyo mbele za Mungu. Namba mbili, moyo wa uaminifu ni moyo safi mbele za Mungu. Mathayo 5 mstari wa 8. Haya ni marudio tuliyaona mchana, nataka niunganishe kitu hapa, ndio maana ninakuweka pamoja. Moyo wa uaminifu ukoje mbele za Mungu? Unampenda sana Mungu wakati wote. Mithali 8:17 hadi 18. Lakini pili, moyo wa uaminifu ni moyo safi mbele za Mungu, ni moyo safi, ni moyo safi. Mtu mwaminifu ni msafi, msafi.
Msafi, msafi. Bwana anataka watu wasafi. Haleluya. Mathayo 5 mstari wa 8. Tatu, moyo wa uaminifu ni moyo gani? Ni moyo usiojipenda wenyewe, unapenda wengine. Timotheo wa pili 3:2. Timotheo wa pili 3:2. Ni moyo usiojipenda wenyewe. Moja ya dalili ya siku za mwisho ni watu kujipenda wenyewe. Kujipenda wenyewe maana yake anatumia
Muda mwingi kwenye maisha yake.
kazi ya Bwana, anatumia muda mwingi kwenye maisha yake kuliko kutumia muda mwingi kwenye kazi ya Bwana. Lakini nne, moyo wa uaminifu ukoje mbele za Mungu? Ni moyo usiofanya uovu, ni moyo ambao unaepuka uovu. Ayubu 1:1 pia tunauona moyo huo, ni moyo unaoepuka uovu. Unajua neno uovu maana yake ni uasi, kufanya kinyume na ulivyoagizwa, kinaitwa uovu au tafsiri nyingine uasi. Lakini moyo wa uaminifu ni moyo ambao unaacha kufanya uovu. Timotheo wa pili hiyo hiyo sura ya pili 19. Timotheo wa pili sura ya pili 19. Lakini tano, moyo wa uaminifu ni moyo gani? Ni moyo unaopenda mafundisho ili uwe na uzima. Unapenda mafundisho. Unapenda mafundisho. Hivi naenda haraka ndio maana mwandiki au nafanyaje? Maana naona watu wamechanganyikiwa wananiangalia tu wengine. Au nimekuwa kituko fulani? Au mnafikiri naongea na wa mtandaoni? Haya, twende. Naanza. Moyo uaminifu ulivyo mbele za Mungu. Nataka upate benefit hii. Nataka upate hii faida. Biblia inasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate hasara. Amen. Moja bila umoja. Tatizo kubwa sana hilo. Okay, kama ni hivyo, endelea kusema amen na utabarikiwa. Amen. Ni moyo unampenda Mungu nimesema, lakini pili ni moyo ulio safi, moyo uaminifu. Tatu, haujipendi wenyewe, haujipendi wenyewe. Nne, haupendi uovu, haupendi uovu. Tano, ni moyo ambao unapenda mafundisho ili uwe na uzima. Timotheo wa pili hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Unajua ukitaka kuandika andiko haraka, unaandika kwanza namba 2, unakimbia unaandika sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, alafu ndo unakuja kumalizia hapa Timotheo. Hiyo ni akili nyingi sana, sidhani kama wengi mnayo. Mimi nikiwa darasani nafanya hivyo. Yaani maandiko hata mwalimu hataji maandiko 10, nitayaandika yote. Kwa nini? Na kariri tu amesema kitabu gani. Kwa hiyo naacha kwanza kile kitabu kitanipotezea muda, naenda kuandika zile namba, alafu narudi naandika kitabu. Na ninaandika kifupi kwanza. Kama ni Timothy, naandika Timothy au T ili nisipotee. Badala ya kuandika Timotheo niandike Mathayo. Maana mwingine hapo atachanganyikiwa, ataandika Tito. Sasa hatuwezi kwenda na wewe kila kitu, maana nitachelewa, muda wangu utachelewa. Amen. Kwa hiyo naomba uandike vizuri Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hilo ni jambo la tano, moyo wa uaminifu ulivyo mbele za Mungu. Moyo wa uaminifu ukoje mbele za Mungu? Namba 6 ni moyo unaojizuia, hauko pupa, unaenda step by step, hauna pupa, maana yake haukurupuki. Moyo wa uaminifu unatulia, hata ukipata jambo unatulia kwanza, unatafakari kwanza. Lolote linapotokea hauchukui pupa. Unajua pupa au haraka au kukurupuka, lazima utakuwa umeamua vibaya. Mtu yeyote aliyefanya maamuzi ya haraka ni 1% pekee ndiyo aliyoamua vizuri.
99% wataaluma wanasema waliamua vibaya. Mawazo ya haraka, maamuzi ya haraka, lazima mtu ataamua vibaya kwa 99%. Moja peke yake ndiye anaweza akaamua vizuri. Ndiyo maana ukitaka uamue vizuri, wataaluma wanasema, hii ni elimu ya psychology, wanasema kwamba kama unataka kuamua vizuri, maana unayaishi pia mawazo yako. Yaani hivi nilivyovaa ni mawazo. Niliwaza leo kwamba nitavaa suti hii, niliwaza. Kwa hiyo nayaishi mawazo. Kwa lazima unapotaka kuamua utulie kwanza, pima lile wazo, ombea wazo, na hiyo sasa ni habari ya rohoni. Ombea wazo, baada ya hilo wazo ingia kwenye utendaji. Mara nyingi hata wafanyabiashara anawaza haraka, Anawaza haraka kwamba nataka kufanya biashara ya mkaa. Kwa hiyo anawaza haraka kabla hajakomaza lile wazo, lazima likomae. Kitaaluma anasema kwamba usipasue yai bali angua yai. Ukipasua yai litatoka, lakini kifaranga hakitatoka, ila ukiliangua litatoa kifaranga. Hiyo ni mifano michache ambayo inaweza ikakusaidia juu ya somo hili la moyo. Amen. Amen. Moyo wa uaminifu ukoje? Ni moyo unaostahimili magumu. Unastahimili. Hili la sita ni Timotheo wa pili sura 3:2-5. Nimesema ni moyo usio enda pupa, unajizuia, hauko pupa, haupo pupa. Pupa ni nini? Pupa ni lugha sijui ya nini hii, sijui ni lugha ya Tanzania bara, kwa hiyo huku pwani mkaishangaa, I don't know. Lakini nimesema pupa ni kuamua jambo kwa haraka. Timotheo wa pili 3:2-5. Mwisho kabisa, moyo uaminifu ulivyo mbele za Mungu ukoje? Moyo uaminifu ni moyo unaostahimili magumu. Mtu yeyote asiyestahimili magumu, huyu mtu pia sio mwaminifu. Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata kufa. Ni moyo unaostahimili. Ufunuo 2:10. Uwe mwaminifu hata kufa. Ni moyo unaostahimili magumu. Magumu yanakuja kwa ajili ya kufanya moyo uwe strong, uwe na uwezo wa kubeba vitu vikubwa. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kuvumilia, kuyakabili magumu, kustahimili magumu. Hakuna mambo mepesi, hakuna mambo mepesi, hasa maisha tunayoishi, hasa kizazi tulicho nacho, hasa nyakati tulizo nazo. Hakuna maisha mepesi. Maisha ya sasa ni magumu, ni magumu kwa hali mbili. Moja, magumu kwa hali ya kimwili; pili, magumu kwa hali ya kiroho. Kwa hiyo lazima uwe na moyo wa kustahimili nyakati hizi. Nyakati hizi watu wasio waaminifu wanapotea, wanarudi nyuma. Kwa nini warudi nyuma? Hawana moyo wa kustahimili nyakati. Kuna wakati unakuja zaidi ya huu tunauendea hapo mbele, utakuwa wakati mbaya zaidi. Mtu mwingine anasema, mchungaji, unajuaje wewe ni nabii? Ndiyo, mimi ni nabii. Kwani haya mambo nayo kuhubiri ni ya kinabii haya? Nimeanza kuhubiri habari za Yesu kwamba anarudi na kweli atarudi. Sasa mtu anasema mbona mmehubiri miaka mingi? Kwa Bwana miaka 1000 ni sawa na siku moja. Kwa hiyo toka Yesu aongee juu ya kurudi kwake imepita miaka 2000. Kwa hiyo kwake ni kama siku ngapi? Siku mbili. Sasa siku mbili wewe unasemaje nyingi? Maeneo unayotakiwa kuwa mwaminifu, moja, kwenye mapatano. Twende hili ambalo nilikuwa nimelianza baadaye nikarudishwa hapo juu. Maeneo 7 unatakiwa uwe mwaminifu. Maeneo 7. Maeneo 7. La kwanza, uwe mwaminifu kwenye mapatano. Mapatano. Mathayo 18:19. Biblia inasema wawili wenu watakapopatana Duniani kwa jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Mapatano, uwe mwaminifu. Tumepatana hapa, tutakuwa na ibada tatu kwa wiki. Jumatano tuna ibada, Ijumaa tuna ibada, Jumapili tuna ibada. Mtu mwaminifu analinda mapatano. Mtu mwaminifu analinda mapatano. Labda kwa waliozamu kazini hau sawa, lakini uko nyumbani unaacha kuja ibada, maana yake unaonekana hauna moyo wa uaminifu. Upone kwa jina la Yesu, upone kwa jina la Yesu, upone kwa jina la Yesu. Usitabishe wazee wangu wa kanisa kila siku wanalia, wanasema jamani, ibada ibada. Hapana, naomba tuwe waaminifu kwenye mapatano. Jambo la pili ambalo unahitaji kuwa na moyo wa uaminifu, uwe mwaminifu kwenye nadhiri. Nadhiri ulizoweka. Tunaweza tukaacha kutangaza hapa matangazo ya nadhiri. Tulikuwa tunachangisha nadhiri za kutengeneza nini? Mchango wa kutengeneza madhabahu. Sasa tukamaliza kupamba, ukasema gudi tena, ukajiwekea hivi, ehe, safi, wamemaliza, hawataniona. Nakwambia umepata hasara wewe, hawatakuona na wewe hautamuona Mungu. Tuone sasa mwenye hasara ni nani? Sisi hatutakuona na wewe hautamuona Mungu. Upandacho lazima utavuna. Kwa hiyo uwe mwaminifu kwenye nadhiri. Na nadhiri hapa zipo tatu. Nadhiri zipo tatu. Tunaposema nadhiri tuna maana tatu. Nadhiri ya kwanza, nadhiri ya kuokoka. Ulipoongozwa sala ya toba, ulimwekea Mungu nadhiri. Ile sala ya toba inasema hivi: Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Ninaokoka leo. Naomba ufute jina langu kwenye vitabu vya hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Kuanzia leo nimeamua kuokoka na kukufuata wewe. Sitaiendea dunia tena, nitaenda na wewe. Kwa hiyo nisaidie. Ile pale ni nadhiri ya kwanza ya maisha. Nadhiri ya pili ni nadhiri ya ndoa, kuolewa au kuoa. Ukishaolewa, ukishaoa, hauachiki wala hauachi. Hiyo ni nadhiri. Ukiacha umeachwa, umeachwa. Maana hapo leo kuna tatizo. Maaskofu wanaharibu nadhiri hizi, wachungaji ndio usiseme, wazee wa kanisa ndio usiseme, washirika ndio kabisa. Mtu anaoa asubuhi, jioni wameachana, anasema damu zimekataana. Kule kwetu sisi Wazanaki wana mchezo mchafu huu, yaani binti anaolewa leo, anaenda kwenye ndoa, baada ya wiki anasema damu yangu na yule kijana hazijaendana, ameachana naye, anatafuta damu ambayo zinaendana. Huu ni huu. Kwa hiyo nadhiri ya pili ni nadhiri ya ndoa. Hatuachani tukishaoana, hatuachani. Biblia inasema Mungu anachukia kuachana mpaka kifo. Mtu anayeachika sio mwaminifu, na ukikosa uaminifu mbinguni huendi. Yaani dawa ya deni ni kulipa, sio kwenda kuomba kusamehe. Kulipa, yani toba ya ndoa ni kurudiana, sio kuoa mwingine na kumwambia Mungu niko hapa nisamehe niishi na huyu huyu. Mungu atakwambia kama kweli ni Mungu atakwambia acha huyo, nenda kwa mke wako wa kwanza. Biblia inasema usimtende hiana. Lile neno hiana ni neno gumu, ni neno gumu sana kwa lugha ya Kiebrania, ni neno gumu sana. Hiana, usimtende hiana. Ni neno gumu sana, kubwa sana. Lakini nadhiri ya tatu ni ile nadhiri ambayo tunaahidi kwa vinywa vyetu, sawa sawa na Torati 23 mstari wa 21 hadi 23. Biblia inasema utakapomwekea Bwana nadhiri, Torati 23 21 hadi 23. Utakapomwekea Bwana nadhiri, usiwe mlegevu kuiondoa, maana Bwana hataacha kuitaka, ataitaka yeye, hataacha. Mzee wa kanisa, ule muda ukipita hawezi akakufuata, ila Bwana ataifuatilia. Hata ukihama, mfano saizi niliweka nadhiri Njombe, nikahamia huku, Bagamoyo, niliweka nadhiri Arusha, nikahama Arusha, nikaja huku, bado ile nadhiri nitaenda nayo. Ndio hivyo fundisho lilivyo. Hatuwezi kucompromise kwenye mafundisho, ni wafundisho uhuni. Lazima niwaambie kitu cha kweli. Mwenye kupona pone, asiyepona afie mbali. Mimi namaliza nisije nikadaiwa. Najua washirika mnaweza mkasababisha mchungaji asiende mbinguni kwa kuto kusema kweli. Amen, amen, amen. Unaona hata amina zimeisha, watu wamekaukiwa. Wanasema huyu baba vipi? Na mimi nakazia hapo hapo nadhiri. Uwe mwaminifu kwenye nadhiri. Mhubiri 5, tena ndo na kuongeza maandiko. Mhubiri 5 mstari wa 4, na ninaomba tusome. Mhubiri 5:4 hadi 6. Mhubiri 5:4 hadi 6. Mhubiri 5:4 hadi 6. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 6. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 6. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, hilo neno ukimwekea Mungu nadhiri ni nadhiri tatu. Moja, nadhiri ya kuokoka. Pili, nadhiri ya ndoa. Tatu, nadhiri ambayo unaiahidi, ahadi. Usikawie kuiondoa kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Kumbe hawa watu ni wapumbavu. Mpumbavu ana sifa mbili. Niwaambie sifa zake. Ana sifa mbili. Moja, ana vyeo viwili. Yaani mpumbavu ana nyota mbili. Moja ni mnafiki, pili ni mjuaji. Na huyu mtu hana dawa. Hatutumie dawa ya mwisho hawezi pona. Mtu mpumbavu. Mjinga anapona, maana yeye hajui. Mpumbavu ni mjuaji, mpumbavu ni mnafiki. Unajua mnafiki maana yake ni mtu gani? Ni mtu anayeigiza. Mjuaji ni mtu anayeigiza. Biblia inamuita mpumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke kuliko kuiweka usiondoe. Usikawie, usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti, akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Mungu anasema mpaka atagusa na kazi ya mikono, kwa sababu wewe umejifanya mjanja. Angalia sana nadhiri. Unaweza ukawa kwenye maombi, unaomba Mungu, ukamwambia Mungu, ukiniponya nitanunua ndege. Mungu atakuponya. Sasa ndege unasema nani aliniona? Haya, mimi nafundisha moyo wa uaminifu. Sema ameni na ubarikiwe. Moyo wa uaminifu, uwe mwaminifu kwenye nadhiri. Tatu, uwe mwaminifu kwenye kulipa zaka kamili. Usiwe mwizi, usiwe jambazi. Kuna kipindi tulikuwa Sirari na mama. Ibada moja Mungu alinizuia kubeba sadaka za watu. Mungu akasema usibebe sadaka hizi. Mama mmoja akaja kimbelembele na sukari yake kilo 2. Anafikiri sisi tunatishwa na sukari kilo 2. Sisi sio kilo 2 za sukari. Akaja ofisini anasema, mchungaji, mimi sukari yangu hii hapa nimeleta, hii sio sadaka. Nikamwambia hata hiyo ni sadaka pia, mbali na sadaka yako. Siwezi beba. Kwa nini? Mungu alikuwa anataka kumtafuta mtu mwaminifu.